Nimekuja hapa muda wote na kusubiri wewe utoke masaa 3, mtoto wa kiume chooni. Ulikuwa unafanya nini?
Hivi dada, wewe ustaarabu gani ambao unaofanya wewe? Ndio maana tunafuatiliana mpaka kwenda chooni eh? Dadangu kweli?
Jamani, choo changu, nyumba yangu, nisizungumze kwa sababu gani?
Wewe ni mama mwenye nyumba sawa, lakini unajua kuna mipaka unavuka ambayo kila mmoja humu ndani haimpendezi. Yaani mipaka kwenda kufuatiliana vitu mpaka tunavyovifanya sisi, wakati wewe ni unatakiwa ujali kodi yako tu na maisha yanavyoishi humu ndani.
Jamani, na mimi nilikuwa nataka niende chooni. Muda wote mtoto wa kiume umeenda chooni, nikajua labda umeingia kwenye mdimbwi. Unatoka babangu, au umeflash vizuri uko chooni?
Sasa kukaa sana chooni mimi inahusiana na nini? Mimi chooni nimekaa sana kwa sababu nimeenda kunya. Haya, unaniuliza sijui umeflash. Kwa hiyo mimi mtu mzima na akili zangu naweza kutoka nje kwenye choo bila kuflash kweli?
Nitakwambia ukweli mwanzo, umezidi. Umezidi babangu kunya. Umezidi kukaa chooni.
We mama mwenye nyumba wewe una hila. Yaani wewe sio hila ndogo kwa sababu sio kunya tu. Umeona? Hata watu wakipika mboga, wewe unaenda kwenye mboga unadokoa unakula, tunakujua kwa tabia zako mundani. Leo hii mimi nimetoka kunya, unaniuliza kama nimeflash dadangu na kuheshimu.
Choo chako peke yako.
Hey! Nimesha kudunda, uje ndani unipe kodi yangu nilikupa juzi ya miezi 6, niondoke nikatafute nyumba nyingine.
Jamani, choo changu na bado unanipiga. Piga.
Sio kukupiga, tunaweza kukuua vile vile.
Awe thubutu, humu utaama.
Tena dada yangu sikiliza kwa makini.
Humu utaama.
Nisikilize kwa makini, ukiendelea kufanya upuuzi wako nitakunyonya mavi umbwa.
Wewe una
Mama, mama, mama. Eh.